Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa jina naitwa Lisa Desiderius Mutakiawa, ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 Chuo Kikuu Mzumbe. Nasomea mambo ya teknoloji na habari na mawasiliano kwenye na biashara. Ninatokea katika kitivo cha sayansi na teknolojia. Tumekuja na mfumo huu wa My Child ambao ndo tumeupa huo jina, ni kutokana na wazazi wengi kupotelewa na watoto wao, na huu mfumo wenyewe unakuwa unawasaidia wazazi kuwapata watoto wao kwa kumaanisha kumtrack mtoto pale popote anapokuwa anaenda naye au yuko nyumbani anacheza. Tumeutengeneza kwa sababu tunajua hali za kiuchumi za wazazi wetu saa nyingine zinakuwa low sana, na tumeutengeneza huu mfumo ili kuwasaidia wazazi wetu kuwapata watoto wao kirahisi, kwa sababu unakuwa ni offline. Huu mfumo wenyewe unakuwa mzazi anatakiwa awe na simu ya smartphone na kifaa ambacho kinaweza kumsaidia mtoto kumtrack. Hicho kifaa ni mfano wa saa kama mimi niliyoivaa, huu ni mfano wa saa, lakini viko vya aina tofauti tofauti ambavyo mzazi anaweza kununua, na ni vipo vya distance ya aina tofauti tofauti kuanzia mita 3, 5, 10, 50 hata kilomita 1. Mfumo huu kazi yake sasa, mzazi anakuwa na simu ya smartphone. Akishakuwa na simu ya smartphone, yeye kazi yake ni kuwasha Bluetooth na location ikiwa on. Baada ya hapo anakuwa ana seti distance anayotaka yeye. Labda mfano ana seti distance 5. Kwa hiyo pale anapokuwa anaendelea na shughuli zake za nyumbani, mtoto akishavuka ile distance 5, basi huku kwenye simu yake ya kiganjani inakuwa inamletea alarm au kengele inamaanisha. Hiyo alarm yenyewe ikiwa inapiga, basi pale anakuwa anajua mtoto wake amevuka ile distance ambayo anakuwa ameiweka. Kama ameiweka mita 10, na yenyewe inakuwa inamletea vile alarm mtoto wake akiwa ameshavuka hiyo distance. Na jinsi ya kumpata mtoto kupitia hiyo, kwa sababu inakuwa ni offline, pale anapokuwa anamtafuta mtoto wake, kama ni yuko mitaa ya hapo hapo karibu, akiwa anafika ile ndani ya distance 10 au 5 anayokuwa ameweka, basi ile alarm inakuwa inajizima kwenye simu yake. Lakini kama anamtafuta mtoto na bado hajampata, basi ile alarm inakuwa inaendelea kupiga mpaka pale atakapokuwa amefika ile distance ya mita 10 au 5 aliyokuwa ameiweka mzazi, basi alarm inakuwa ina stop. Huu ndio mfumo tuliokuja nao Chuo Kikuu Mzumbe kuwaletea wadau wetu ili kuona kuwasaidia kuwapata watoto wao kirahisi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.